Tunaiomba serikali kama ambavyo alisema Profesa Mkenda, alisema kwamba anataka kufanya interview ili apate walimu bora ambao wana professional ya walimu iliyokamilika. Nenda sekta binafsi ndugu yangu, fuatilia shule binafsi ambazo ziko Tanzania hii. Katika walimu 20 utapata walimu wenye professional ya ualimu, walimu watatu, wengine wote amesoma uhasibu certificate, amesoma kitu tofauti kabisa na walimu. Alafu walimu wako mtaani. Serikali ifuatilie katika hizi sekta binafsi, iombe kwamba wewe ni mwalimu sawa, tupatie cheti chako, kwa sababu wewe utakuwa una teaching methodology, tuoneshe. Nenda sekta binafsi Tanzania, Tanzania, Tanzania. Watoto maskini ndio tulisoma walimu ili tupate ujira, tulishe na familia zetu. Baba yangu wanatuangalia, wazazi wetu wanatuangalia, wadogo zetu wanatuangalia, lakini imekuwa sivyo. Tulisoma walimu, tulijua. Kwa nini hizi sekta binafsi ziajiri watu ambao sio walimu na serikali ipo? Sasa unasemaje? Unataka hawa, unasema Profesa Mkenda unasema unawaonea huruma watoto kule. Sasa unaoneaje huruma watoto kule wakati wa sekta binafsi walimu wanaofundishwa hata wana professional walimu? Nina ushahidi wa shule fulani ina watoto zaidi ya 1300. Mwalimu mwenye professional walimu, ndugu zangu waandishi wa habari, unakuta ni walimu wawili katika walimu 30. Sasa kwa nini usionee huruma kuanzia kule sekta binafsi ndio uje kwenye sekta za umma? Hii inaumiza, inaumiza. Msimamo wetu mwingine, tunawaomba na kuwataka wana umoja wa NETO, hii wakihusisha na walimu wote wasio na ajira Tanzania, kuacha mara moja kujitolea katika shule za serikali. Kwa nini waache kujitolea katika shule za serikali? Serikali inaona ina walimu wa kutosha, kumbe kuna watu mpo huko mmejitolea, mnalipwa 70,000 na wengine hamlipi chochote kitu. Mnafanya wonderful katika kuwafundisha wanafunzi, wanafaulu vizuri, lakini unakuja unapewa mtihani unaambiwa not selected. Inaumiza. Kwa hiyo walimu ambao tuko mikoani, tuko Dar es Salaam, tuko kila nyanja, tuache kujitolea ili serikali ijue kwamba huu upungufu upo. Nina data kamili hapa, naomba niwasomee, ambayo ilitolewa na CWT. Serikali mpaka sasa hivi ina uhitaji wa walimu 276,257. Hii ni ya mwaka 2024. Tulioomba ajira Tanzania ni 201,000. Kitu ambacho hata tungeajiriwa wote bado kuna watu wengi wangehitaji kuzalishwa. Hii inaumiza. Sasa hivi shule ya msingi tuna walimu 84,700. Wakati huo ilibidi iwe na walimu 174,632. Ukiangalia hapa kuna watu wengi wanahitaji kufill hizi nafasi ambazo ziko shule za sekondari. Lakini pia shule za msingi wapo walimu 175,864. Lakini mahitaji ni 362,189. Profesa Mkenda, unatuambiaje walimu hawahitajiki Tanzania? Vyuo vinazalisha walimu wengi kupita mahitaji, wakati data za CWT ziko hapa zinaonyesha. Ndugu waandishi habari, hizi hapa ni wao wametoa, hizi hapa. Sasa tutafumbia macho mpaka lini watoto wa kinyonge? Sisi ni wazazi wetu masikini, masikini sana, wametusomesha kwa shida, kwa shida mno. Mimi leo hebu fikiria, wameomba watu 201,000 kwenye sekta ya ajira na wamekosa. Haya, 200,000, 201,000. Hebu chukulia mimi nina ndugu zangu nyuma watano tu, na mwingine na ndugu zake nyuma watano tu. Huu mmoja tukaifanya imara, jamani, kila mtu ashike ndugu zake, tunapata watu zaidi ya milioni 15 ambao tunaweza kufanya maamuzi. Sasa serikali, kwa nini tufike huku? Wasomi tumeamua kuungana kupaza sauti zetu kwa utaratibu mzuri. Sisi ni wasomi, tuna njia nyingi sana za kufanya misimamo na tukaona kwamba haki yetu inapatikana, lakini hatutaki kufika huko kwa sababu tunaithamini serikali, tunajua itaweza kusikiliza hili kupitia tu maongezi. Niwaoneshe kitu kimoja hapa, waandishi wa habari. Hii logo yetu ambayo inasema Nani Employed Teachers Organization. Ajira ni haki yetu. Ajira ni haki yetu. Yaani tafsiri yake ni kwamba ajira ni haki ya kila Mtanzania. Kwa nini tumesema ajira ni haki yetu? Tunakuja na kanuni za serikali ya Tanzania. Nitatumia katiba kidogo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa niwaoneshe kwa nini tunaungana kudai haki, kuitaka haki. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kipengele haki ya kufanya kazi. Sheria ya 1984 ibara 15 kifungu kidogo namba 6 inasema kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanayoifanya. Kila mtu anayefanya kazi anastahili kupata malipo ya haki. Kwa hiyo hapa sisi tupo tunaitaka haki, lakini tumekuja kwa unyonge na unyenyekevu hali ya juu. Tunaiomba serikali itupatie haki yetu ya ajira. Nitatoa misimamo ya NETO. Msimamo wa kwanza, tunaiomba serikali iajiri walimu wote kuanzia 2015 mpaka 2024. Hatupingi usaili, bali kwa hawa watu waliopo sasa hivi wapewe ajira bila usaili, na wakipendekeza swala la usaili, basi wale wanaomaliza vyuo sasa hivi wafanye mtihani wa mwisho, wapewe mtihani mwingine wa usaili ambao unakuwa kama leseni. Wakimaliza wanaenda kuajiriwa na ile leseni, na ikitokea mtu amefeli apewe mwaka mwingine kama ambavyo wanafanywa madaktari, lakini sio hii ya sasa hivi ya kushtukiza, kwa sababu tayari sisi tuna vyeti. Tuna kila haki ya kutaka ajira kwa serikali na kuiomba ajira kwa serikali, kwa sababu mwaka 2012 Mheshimiwa Kikwete aliajiri vijana zaidi ya 23,000. 2013 aliajiri vijana 23,000. 2014 vivyo hivyo. Tukaambiwa 2015 kwamba kuna mabadiliko yanafanywa. Hivyo hayo mabadiliko yakishafanywa basi tutaajiri tena. Tukaambiwa kwamba mabadiliko yameshafanyika tayari na tupo kwenye uchumi wa bluu, kama ambavyo alisema mheshimiwa na mwalimu makamu mwenyekiti kwamba wanakusanya trilioni nyingi za pesa ndani ya miezi 6 ambavyo kabla wakati wa Kikwete hawakuweza kukusanya. Sasa mnasemaje kwamba nchi haiwezi kuajiri wakati mapato yameshaongezeka? Sasa tunaiomba serikali itupatie ajira bila usahili, kwa sababu usahili huu hauna usawa. Na wakitaka usahili basi waanzie hawa wa 2025 kuendelea, wapewe mtihani wa usahili, wakifaulu wapewe leseni ya kuajiriwa, na wale ambao watafeli wapewe cheti cha chuo kikuu au chuo husika, huku wanasubiria mtihani wa usaili mpaka watakapofaulu. Huo ndio msimamo wetu wa kwanza. Msimamo wetu wa pili na pendekezo letu, tunaiomba serikali kufuatilia sekta binafsi zinazohusisha na masuala ya elimu, nikimaanisha shule binafsi. Serikali ipange mishahara katika kila shule ya Tanzania hii binafsi, kwa sababu haiwezekani mwalimu anapewa mshahara 150,000 alafu ana degree, anapewa mshahara 100,000 alafu ana diploma. Hii haiko sawa. Unakuta shule ina watoto 1200, kila mtoto analipa ada 1,200,000, lakini mwalimu analipwa mshahara 200,000, 300,000. Kwa mamilioni zaidi milioni 450 ndani ya miezi mitatu. Mtu binafsi anajimilikisha zile pesa, ila wanaomfanya watoto wafaulu analipa kidogo. Serikali hili hawajaliona. Tunaomba serikali iingilie kwenye sekta binafsi ili watoe mshahara wa degree alipo mshahara huu, wa diploma alipo mshahara huu. Ikishindikana basi wasiajiri hawa sekta binafsi, kwa sababu imekuwa ni chanzo tunanyanyaswa. Kama katiba ambavyo nilisema, inabidi mtu alipwe ujira kutokana na kazi yake. Sasa hili halipo. Kwa serikali tunaiomba ifuatilie hizi sekta binafsi ambavyo inatunyonya sisi walimu, tunaonekana hatuna thamani.